Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa katika ummati huu akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo nina mada inayosema ittihabu bitanatur rahmi, tatizo la maumivu la tihabu rahmi, yani maumivu ya kizazi. Kwa nini inakuwa ni maumivu ya kizazi? Kizazi, ndugu zanguni, ni moja ya kiungo ambacho tuseme nyumba ya kizazi ni moja ya system ya mfumo mzima wa viungo vya uzazi kwa mwanamke. Na kizazi kinapatikana baina ya mathana, baina ya kibofu cha mkojo, eneo la karibu kabisa na PID ya mwanamama. Lakini pia kizazi kinatofautiana, kina tabaka tatu kuu. Tunasema tabaka la kwanza ni bitanatu dakhiliya au bitanatu rahmi, kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu tunasema. Lakini pia ama sehemu ya pili ya kuu ya kizazi ni bitanatu al-adaliya alwastiya, ama sehemu kuu ya tatu ya kizazi tunaiita ni bitanatul kharijiya. Hizi ni sehemu kuu tatu za kizazi cha mwanamama. Kizazi ni sehemu ambayo ndiyo inatungisha mimba na kuweka mtoto na kumtunza mtoto, baada ya kwamba kizazi kuwa kimepokea mbegu za kiume na kizazi kikawa kimepokea pia yai la kike na kuja kukutana na kuweza kutungisha mimba kupitia qanatul falub, yani mirija ya uzazi katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, kuna matatizo mengi sana ambayo yanawatokea kina mama ya maumivu makali mno ya kizazi ambayo tunaita ni tihabu bitanati rahmi, maumivu ya ndani kabisa ya kizazi cha mwanamama. Yani tihabu juzu alladhi yabtinu arrahmi natijat isabati arrahmi biladawi. Tunasema maumivu haya mara nyingi sana yanatokea kuwa makali sana ni katika kizazi cha ndani, sehemu ya kwanza ya kizazi. Nimekuambia ni sehemu tatu kuu za kizazi. Sasa kuna sehemu inaitwa ni bitanatur rahmi, ni kizazi, sehemu ya ndani kabisa ya kizazi ndipo panapotokea maumivu makali, kwa sababu eneo hilo limepatwa na maambukizi katika hali ya namna hiyo. Walati yumkinu an yakuna kilamidia, na maambukizi hayo inawezekana yakawa ni chlamydia au isali au ile au sali au sailan, yani kama ile gonoria au kaswende na mambo mengine mengi yanaweza katokea katika yakakumba kizazi cha mwanamama, na hapo mwanamama akawa na maumivu makali mno sana wakati anapokuwa katika hali hiyo. Au yusabibu bakteria allati tujadu bishakli tabi'i fil mahbal, au pia mwanamama anaweza akapatwa na maumivu makali sana ya kizazi kwa sababu ya bakteria ambao wao ni wa kawaida tu wanaopatikana katika sehemu za mlango wa uke wa mwanamama. Hivyo baadaye wakaja kuwa ni bakteria wabaya, na hawa bakteria wabaya wakapanda mpaka kufika katika nyumba ya kizazi ya mwanamama na kuanza kushambulia, na hapo pakapatikana maumivu makali sana katika kizazi cha mwanamama, na mama huyo akawa analalamikia maumivu anayopata katika tumbo lake. Kwa hivyo tunasema hali ya namna hiyo Kwa wana wazuoni namna walivyoelezea tatizo hili, Daktari Taha Hassan alivyoelezea tatizo hili pia akasema ni namna gani tunaweza tukamnusuru mama huyu. Lazima aweze kupata tiba ambayo itakaweza kumuondoshea maumivu hayo ya kizazi na ili aweze kubakia salama kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kwa idhini yake, tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiumalizia, nikakuletea zawadi hii inaitwa Tihabu Rahami. Yani maana yake ni maumivu ya kizazi. Ni dawa inatibia maumivu ya kizazi. Kwa hiyo mama yoyote ambaye ana tatizo la maumivu ya kizazi, dawa hii ni muhimu sana, ambayo leo tunaielezea kitaalamu tujue namna tatizo lilivyo, na kisha tutakuja kuona dalili za mwanamama atajitambuaje kwamba yeye ana matatizo ya maumivu ya kizazi. Tunasema wa adata ma tahduthu iltihabu bitanati rahmi ba'da ijtihadi awil wilada. Na mara nyingi sana tatizo hili la maumivu ya kizazi mara nyingi sana hutokelezea baada ya mama kuwa amepatwa na tatizo la PID, kupatwa na PID au kupatwa na kuwa amejifungua, amezaa. Huyu mama katika hizi hali mbili zinaweza ndizo hali kuu kabisa zinazompelekea mama kupatwa na maumivu ya kizazi, hasata baada wilada tawila, na hasa hasa mama huyu akawa alichelewa kujifungua au kuzaa. Mathalan ana miaka 25 alishawahi kupata mtoto akazaa, kisha baada ya mtoto yule kumzaa hakupata tena mtoto mpaka alipofikisha miaka 37. Hapa katikati mtoto akawa amechukua hata kama miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10. Sasa huyu mama akija tena kupata ujauzito, huyu mama atakuja kupata na maumivu makali sana ya kizazi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema wa hunaka khatura min alisabati biiltihabi bitanati rahmi, na hata hivyo pia maumivu ya kizazi yanaweza kusababisha hatari iliyo kubwa sana kwa mwanamama, natijata ijrai amaliyati fi mintaqati alhaudhi min khilali unqi rahmi ka ijrai tandhifi rahmi, kama jinsi ambavyo maumivu hayo yanaweza yakatokea kwa sababu ya amaliyati bitana mintaqati alhaudhi, kwa sababu tu ya matibabu ya kumtibu mwanamama PID ikaja kuzusha maumivu makali ya kizazi, au anasema au pia vile vile natijati min khilali unuq rahmi, au vile vile akawa kuna utaratibu au matibabu ya unuq rahmi, yani shingo ya kizazi, nayo ikaja kumletea tatizo la maumivu ya kizazi. Anasema ka ijrai tandhifati lirahmi, lakini pia kama vile mfano mama akawa anasafishwa kizazi. Wapo akina mama baada ya kupromosha mimba au baada ya kuharibika mimba au baada ya kutumia madawa ili aiharibu mimba, sasa akaenda kusafishwa kizazi. Baada ya hapo, hii nayo inaweza ikawa ni sababu kubwa ya mama kupatwa na maumivu makali sana ya kizazi. Ama kitu kingine tunasema waqad la yaktasiru al-iltihab ala tabaqati ad-dakhiliya lirahmi, lakini pia haitoishia hapo tatizo hili la maumivu ya kizazi kutokana na sababu kama hizo. Baada ya kuwa na maumivu makali ndani ya kizazi cha mwanamama, pia panaweza pakatokea maumivu makali ala tabakati dakhiliya lirahmi, baada ya kuwa ile maumivu ya ndani ya kizazi kutokea, faqad yasibu litihabi tabakatu aladhaliya alwastiya, maumivu hayo yanaweza yakaenda mbali zaidi yakaweza kufikia mpaka katika tabaka la kizazi la kati na kati. Wa fi baadhi halat, na baadhi ya hali nyingine ikitokea zaidi maumivu hayo, kad yasili ila tabakati alkharijia lirahmi, yanaweza yakafika mpaka nje ya kizazi cha mwanamama. Hayo inaweza ikatokea. Wa huwa laysa mardan muhaddadan lilhayati, na haya maradhi sio maradhi ya kusema kwamba yakadumu kwa muda mrefu, bali maradhi ambayo yanaweza kadumu ndani ya siku 3 4, yakakatika, ikakaa wiki moja yakakatika. Yani sio yale ya kudumu moja kwa moja, ni yale ya kuja na ya kuondoka. Lakini yakija, hicho kilio cha huyo mwanamama utamuonea huruma katika hali ya namna hiyo. Walakin sasa mwanachuoni Taha Hassan anasema, lakini sasa yajibu an yatima ilaja, Tatizo hili ni lazima sana liweze kutibiwa. Huyu mama asiachwe hivi hivi tu, lazima atibiwe. Fa fi halati adami ilajihi yumkin an yantaja mudaafati al-a'dha'i at-tanasiliya al-unthawi. Anasema kama itatokea matibabu yakawa hayajaweza kupatikana, basi hapo patatokea, patazalika yumkin an yantij au yantaja, patazalika mudaafati, mambo mengi sana, matatizo kadha wa kadha, li'adha'i tanasilia al-unthawiya, katika hivyo viungo vya siri vya mwanamke, yani zile system nzima ya kizazi cha mwanamama, patatokea mambo kadha wa kadha. Kama yumkinu an yu'thira fil qudrati al-injabiyya, kama jinsi ambavyo inaweza kuleta taathira, kama yumkinu an tu'thira, kama jinsi ambavyo inaweza kuleta athari kubwa sana fi qudrati al-injabiyya, katika uwezo wa mwanamke kuweza kutunga mimba au kupata ujauzito. Kwa hiyo unaweza kukuta hata akina mama wengi ambao hawapati ujauzito ni kwa sababu akina mama hawa wanapatwa na maumivu makali ya kizazi. Hii inaweza kupelekea kukosa kupata ujauzito. Na hii kwa sababu ya kutokupata ujauzito ni kwa sababu ya matatizo kama hayo tuliyozungumza, matatizo ya PID, matatizo ya shingo ya kizazi, matatizo ya kusafishwa kizazi na mambo mengine mengi sana ambayo hutokea katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tunasema ili huyu mama aweze kukaa sawa, anaweza kupata dawa hii inaitwa Tihabu Rahmi, yani maumivu ya kizazi. Ni dawa mujarabu sana ambayo itakuondolea maumivu ya kizazi na vile viasili nasaba vinavyosababisha wewe kupatwa maumivu ya kizazi, na ukabakia ni mama uliyekuwa bora kabisa, mama uliyekuwa imara kabisa, mama ambaye mwenye kizazi kilichokuwa thabiti, na mama ambaye mwenye kizazi ambacho kipo tayari muda wowote kupata ujauzito Mwenyezi Mungu atakapokujalia kuwa na mume wako. Na kama unaye mume, basi muda wote unaweza ukatungisha mimba kama ulikuwa hupati ujauzito. Sasa basi, aradhi ittihab bitanati rahmi, dalili zipi zitakazokujulisha kwamba wewe una maumivu ya ndani ya kizazi? Ni zipi dalili ambazo mama anaweza kuwa nazo? Edha mama mwenyewe anaweza kuziona dalili hizi akajitambua kwamba tayari mimi nina maumivu ya kizazi, ya ndani ya kizazi. Kwa hiyo Daktari Taha Hassan anasema kwamba moja dalili ya kwanza kabisa ni irtifa'u darajati hararatul jismi, ni mama huyu kupanda joto kali la mwili wake. Yaani utamkuta huyu mama wakati analalamika kwamba jamani, tumbo, tumbo, mimi tumbo linanikata, jamani jamani. Huyu mama ukienda hata kugusa mwili wake utaukuta mwili wake umejaa, una kiwango kikubwa sana cha joto ndani ya mwili wake. Hasa hali hiyo wakati akiwa katika maumivu yake hayo na joto lilikuwa limepanda kwa kiwango kikubwa, ni dalili ya kutambulisha kwamba huyu ana matatizo ya bitanatur rahmi, tihabu tabaqatu ad-dakhiliya bitanatur rahmi, ana matatizo ya maumivu ya tihabu bitanati rahmi, ya maumivu ya ndani ya kizazi. Ama dalili nyingine anayoielezea Dr. Taha Hassan anasema intifakhul batni. Dalili nyingine ya mama huyu kumgundua ni kuvimba kwa kizazi, kwa tumbo lake. Yaani utamkuta huyu mama tumbo linakuwa limevimba sana, linavimba kiasi kwamba mpaka mtu unaweza kudhani huyu mama ni mjamzito. Na utakuta wakati mwingine analalamikia gesi imejaa, wakati mwingine analalamikia kama kuvembewa, na mkaweza kwenda kutafuta dawa za mtu aliyevembewa au mtu mwenye gesi, lakini kumbe suluhisho siyo hilo. Tatizo lake au asili ya tumbo hilo kuwa limejaa ni kwa sababu ya maumivu ya ndani ya kizazi, yani tihabu bitanatu ad-dakhiliya lirahmi. Ama tatizo lingine, dalili ya nyingine anaisema Dr. Taha Hassan. Dr. Taha Hassan anasema nazifu ghairi tabi'i min almahbal wa nuzul ifrazatin ghairi tabi'iyya, ni mama kupatwa na kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida Katika mlango wa uke, ukawa mama unaona damu zikitoka, aidha ziwe zinatoka kwa wingi au zinatoka kwa matone matone, au ifrazatin ghairi tabiiya, au mama akawa anatokwa na majimaji yasiyokuwa ya kawaida, tena si katika muda mwafaka katika sehemu zake za siri, na ikawa inadhihirika katika mlango wake wa uke. Hii ni dalili tosha ya kumjulisha kwamba ana tatizo la maumivu ya shingo, ya kizazi ndani ya kizazi chake, yani tunasema tihabu bitanatu arrahmi. Ama dalili nyingine inayoelezwa na wanawazuoni, ambapo na mimi nakuletea hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ili na wewe uweze kupata dawa hii ambayo ni mujarabu sana, inaitwa tihabu rahmi. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi kwa kweli dalili hizo ninazo, kwa vyovyote nitakuwa na tatizo hilo la maumivu ya ndani ya kizazi, na mimi nitakupatia dawa hii inaitwa bitanatu tihabu rahmi. Ama dalili nyingine tunasema alamu fi mintaqati asfali albatn au mintaqati haudhi wa fi mintaqati almustaqim. Dalili hii yani ni mama kuwa na maumivu makali asfali albatn, chini ya tumbo lake, kwa chini hapa, yani kutoka kwenye tumbo kuja kushuka sehemu ya viungo vya sehemu za siri za mwanamama, hapa pakawa na maumivu makali sana sana, yani ya maumivu yale yakawa hata pengine hayaelezeki. Mama anasikia au ile mintaqati alhaudhi au sehemu za PID yake kukawa na maumivu makali, au ile wafi mintaqati almustaqim, na sehemu ya nyuma ya utumbo wa haja kubwa kushuka mpaka kuja kwenye haja kubwa kukawa na maumivu makali. Utamkuta mama analalamika tumbo linamuuma sana, na kuna wakati mwingine anahisi kama kana kwamba kuna wembe umekatisha hapa, kama kitu kimepita kwa kasi sana kinakata, na mama huyo akabaki analalamikia tumbo katika hali ya namna hiyo. Hizi zote ni dalili za kumtambulisha kwamba mama ana tatizo la maumivu ya ndani kabisa ya kizazi chake. Moja ya tiba yake ni hii inaitwa tihabu rahmi. Yani hii ukiipata yote hayo yatakuondoka kwa idhini yake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama dalili nyingine tunasema shuuru biadami al-irtiyahi athnai taghwid. Tunasema ni mama kutokupata hali ya furaha au ya starehe au ya utulivu athnai taghawud, wakati anapokuwa katika haja kubwa, anakuwa anapata haja kubwa ya tabu, ya maumivu na kadhalika. Hii ni tatizo ambalo linakujulisha ya kwamba mama huyu ana shida ya maumivu ya ndani ya kizazi chake. Ama kitu kingine tunasema ni imsaki. Mama anapokuwa na tatizo la maumivu ya ndani ya kizazi, atakuwa na tatizo la kuto kupata haja kubwa, yani itakuwa kama amefungika, yani kwa siku akapata mara moja au kwa siku mbili akapata mara moja, katika hali ya namna hiyo. Ukiona hivyo, naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inaitwa tihabu rahmi. Ama kitu kingine tunasema suubatu alwilada walati qad tastamiru alfitrati tawila. Sema kitu kingine ni mama kuwa anapata shida sana ya kupata ujauzito, uzazi wake unakuwa ni watabu sana mama huyu. Mama anapokuwa na uzazi wa tabu wa shida, hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kwamba ana tatizo ya ndani kabisa ya kizazi chake, ana maumivu makali, na tatizo hilo linaweza likaendelea kwa muda mrefu sana, yani katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya mwisho kwa siku ya leo tunasema ni wiladatu alqasriya, ni uzazi mfupi. Yani uzazi mfupi maana yake ni kwamba binti mathalan ikapata kuolewa akiwa na miaka 20 mathalan, kisha ndani ya mwaka wa 20 huo huo au 21 akapata ujauzito, 22 akajifungua. Baada ya 22 ile pale kamlea mwanaye mpaka miaka miwili ambapo tunasema ni muda wa kumwachisha ziwa mtoto. Lakini baada ya hapo upo tayari pia kuweza kupata mtoto mwingine. Lakini binti huyu akawa hapati tena mtoto mpaka akaja kufikisha akiwa na miaka 35. Ndo anakuja tena kusaka kizazi kwa mbinde, kwa nguvu zote katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha mama huyu ana shida katika Kizazi chake kwa ndani. Kwa hii ili kuweza kutibia tatizo lake ni kupata dawa hii inaitwa Tihabu Errahmi, maumivu ya ndani ya kizazi kwa mwanamama. Kwa hiyo niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa Tihabu Rahmi. Ukiniambia tu Tihabu Rahmi, najua ni nini, shida gani inakusumbua katika maisha yako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nikutakieni kheri na fanaka tele, kheri ya Ramadhanu, kheri ya Ramadhanu karim. Nikuage kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.